Moja kwa moja kufuatia mwaliko kutoka kwa bunge la kitaifa, Wakenya kote nchini wamejitokeza kwa ushiriki wa umma katika hoja ya kumng'oa madarakani naibu rais Rigathi Gachagua. Katika kaunti ya Nairobi, maoni na hisia mseto zilisheheni anga, zoezi hilo likikabiliwa na visa vya vurumai kwa wakazi waliojawa na ghadhabu, kama anavyotueleza Diana Nashipai.
Leo wananchi walipata fursa ya kueleza maoni yao kuhusu hoja ya kumng'oa naibu Rigathi Gachagua madarakani. Zoezi hili la ushirikiano wa umma lilifanyika katika kaunti zote 47 Kenya. Katika kaunti ya Nairobi, maoni yalikusanywa katika ukumbi wa Bomas ambapo wakazi kutoka maeneo mbalimbali ya jiji walikusanyika kutoa msimamo wao kuhusu pendekezo la kumng'oa naibu rais. Washiriki walipata fomu za kuonyesha ikiwa wanaunga mkono au kupinga pendekezo hilo. Hata hivyo, zoezi hili katika kaunti ya Nairobi kilikumbana na vurugu na mchafuko kwa baadhi ya wananchi waliojitokeza. Mwanaharakati Morara Kebaso alikumbana na shambulio kutoka kwa watu wasiofahamika wakati wa kikao, huku wakimrushia viti, hali iliyolazimu kutoroka ndani ya ukumbi huo. Wafanyakazi wa usalama walikabiliana na changamoto ya kurejesha watu, lakini baadaye hali ya usalama na utulivu ilirejea. Licha ya mchafuko, kikao hicho kilitoa fursa kwa wakazi wa Nairobi kushiriki mawazo yao kuhusu pendekezo hilo, ambapo wengi walieleza kumng'oa naibu rais na wengine kupinga hoja hiyo, wakitoa mtazamo mbalimbali. Aidha, viongozi mbalimbali walikuwepo katika kikao hicho walisisitiza umuhimu wa ushirikiano wa umma katika zoezi hili la kikatiba. Walitoa wito kwa umma kujumuisha katika mikakati ya kufanya maamuzi ya serikali. Kikao hicho kilionyesha changamoto na umuhimu wa ushirikiano wa umma katika majadiliano ya kisiasa. Kwa viongozi kuhimiza kuwepo kwa mikutano ambapo wananchi wanaweza kushiriki kuwasilisha maoni yao katika mambo yanayofungamana na taifa. Diana Nashipai, Runinga ya KU.